Justin Shonga ni raia wa Zambia na ikipiga ndani ya klabu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Amezaliwa Novemba 5 mwaka 1996, ana umri wa miaka 23 kwa sasa akiwa na urefu wa mita 1.79 na uzito wa kilo 65. Inaelezwa kuwa klabu ya Simba iko kwenye hesabu za kuinasa saini yake ama saini ya nyota huyo ambaye dau lake inaelezwa ni shilingi milioni 800. Karibu sana popote pale ulipo ukiwa unafuatilia Dream Online TV, ikiwa ni taarifa za moja kwa moja katika uchambuzi wa kina, habari, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Karibu ni kujuze, ni kufahamisha kuhusiana na haya ambayo yamechukua nafasi. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukran sana. Alijiunga na Orlando Pirates mwaka 2017 akitokea klabu ya Nkwazi Football Club ya Zambia. Pia anakipiga ndani ya timu ya taifa ya Zambia. Nafasi yake ni ushambuliaji. Kwa ujumla tangu mwaka 2017 mpaka sasa amecheza mechi 24 za timu ya taifa ambazo amefunga mabao 13. Kutokana na rekodi yake hiyo, wekundu wa Msimbazi Simba wamechukua hatua ya kwanza kumfuatilia na wameonyesha nia ya kuweza kumhitaji, kuweza kumuunganisha katika kikosi chao ambacho ni kukiongezea nguvu kuelekea katika klabu bingwa barani Afrika Agasti 2020, nazungumzia Agasti 2020, ambako kama mambo yatakwenda vizuri na ratiba hazitobadilishwa, basi huenda tukashuhudia wekundu hawa Msimbazi Simba wakitinga tena kunako klabu bingwa barani Afrika, ambako msimu utakaokumbukwa vizuri kwao ni pamoja na ule msimu wa 18-19 ambako walitinga hadi hatua ya robo fainali. Ilikuwa moja kati ya milestone nzuri ambao walifikia wekundu hawa Msimbazi Simba kwa nia na dhumuni ambalo wameweza kulifanya na kulifanya pia kuweza kuonekana barani Afrika na hata maajabu pia kwa bara la Afrika Mashariki, lakini pia Tanzania kwa kiasi kikubwa waliweza kufanya kitu kikubwa kile ambacho waliweza kukionesha. Simba wameanza kuonesha nia ya kusajili licha ya kwamba bado haijafunguliwa ama halijafunguliwa dirisha rasmi, lakini ukweli ni kwamba wameanza kuonyesha ile nia. Wako kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 71 kibindoni baada ya kucheza kwenye michezo 28, na hapo sasa wanaonyesha nia ya kuweza kukiongezea kikosi chao nguvu ili kujiandaa kutinga kunako michuano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Wote tunafahamu vizuri kuhusiana na hali halisi ya huko kunako klabu bingwa barani Afrika, ukweli kuhusiana na michuano hiyo, kwa maana kwamba hali iliyopo, nini ambacho wanatakiwa kukifanya, kwa maana kwamba namna ambavyo kulivyo ushindani uliopo, nini ambacho wanastahili kwenda nacho, lakini wanastahili kuwa kwenye hali gani pia. Ndio maana wakaamua kwanza kujipanga. Naamini washalipitia joto, wanafahamu vizuri ushindani uliopo wa timu kadhaa, lakini pia wanajua vizuri nini ambacho sema kweli ambacho kinapatikana huko kutokana na klabu mbalimbali kujiandaa na nguvu iliyopo. Sio sawa na VPL, iko wazi, lakini wanatakiwa pia kujua kwamba wanaenda kukutana na timu za aina gani, wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia, kujua ni timu za aina gani ambazo wanakumbana nazo, na ndio maana unaona baadhi ya wachezaji wanaotajwa kuweza kusajiliwa ni wachezaji ambao ukweli ni kwamba wana nguvu ya kutosha, lakini pia wamejipanga na wako vizuri actual, na ndio maana ukiangalia unaweza ukaona jinsi na namna ambavyo wenyewe wanakwenda na kujua namna ya kwenda kujiandaa, kwa sababu jinsi ambavyo hali ilivyo, jinsi ambavyo ushindani ulivyo, lazima wajipange. Simba huko kwenye mpango wa kukamilisha taratibu za kumsajili Mzambia Orlando Pirates nchini Afrika ya Kusini Justin Shonga, ambaye timu hiyo imepanga kufanya usajili mkubwa katika kuimarisha kikosi chao kinachojiandaa pia na ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba hadi sasa imeonyesha nia ya kusajili baadhi ya wachezaji, na ukweli ni kwamba ilisajili baadhi ya wachezaji kutoka msimu uliopita, akiwemo Beno David Kalokolanya, akiwemo kutoka Young Africans, Kennedy Juma kutoka Singida. Taarifa ambazo pia tumezipokea kutoka Dream Online TV ni kwamba kutoka kwenye mtandao mmoja maarufu Afrika ya Kusini, mshambuliaji huyo ana ofa mbili mezani kutoka Eibar ya Hispania na Simba wenyewe pia wameonyesha nia Ya kubwa ya kuweza kumsajili. Mtandao huo pia umesema kuwa Shonga tayari amewaga viongozi wake na ameanza kuonyesha nia kwa sababu mkataba wake unafikia ukingoni, na kuambia msimu ujao hatakuwa na Pirates, badala yake anajiunga na timu mojawapo kati ya hizo ambazo zimeonyesha nia, wowote atakaofikia ataweza kwenda kujiunga nao. Lakini pia ameonyesha nia hiyo ikiwa ni mara baada ya kuweza kuwa sehemu ya wachezaji pia ambao wanatambua vyema ushindani uliopo katika ligi kuu Tanzania, nazungumzia VPL, ambako wakati Shonga akigana mashabiki Pirates alimshauri kwenda Elba, huku wale wa Simba wakimkaribisha kikosini kwao na kuonyesha nia ya kuhitaji ama kumuhitaji katika kikosi chao. Bodi ya utendaji ya Simba chini ya bilionea Mohamed Dewji na mtendaji mkuu namzungumzia Senzo Mazingisa wametangaza hali ya hatari kwamba wanasajili wachezaji wasiopungua 6 katika nafasi tofauti tofauti, wakizingatia kwamba wanaenda kukutana na klabu za tofauti zenye ushindani wa hapa na pale, na hivyo wataenda wakiwa wamejiamini, lakini wakiona kwa kiasi gani mshambuliaji mwenye uwezo zaidi ikina Meddie Kagere na John Raphael Bocco. Tumedhamiria kufikia mbali kwenye michuano ya kimataifa, ikiwezekana kuchukua ubingwa. Hivyo tumepanga kusajili mchezaji yote atakayehitajika na kocha Sven Vandenbroeck kwa namna atakavyoonyesha nia, jinsi ambavyo tutaangalia ripoti yake aliyoweza kuiandika, ripoti aliyoileta mezani kupitia bodi ya ligi, kwa namna ambavyo pia ataweza kupenyeza taarifa zake mbalimbali. Nyota kimataifa wa Zambia Justin Shonga anajiandaa kuondoka katika klabu hiyo Orlando Pirates ya Afrika Kusini na kujiunga na miamba Tanzania Simba Sports Club. Moja kati ya taarifa iliyotamba na kuchukua nafasi katika maeneo mbalimbali kuna kona ya mitandao ya kijamii kuhusiana na namna na jinsi ambavyo mchezaji huyo ameweza kutikisa barani Afrika, Afrika Mashariki, kila kona anazungumzia yeye, kina kuwania pia na kuona kiasi gani mambo yanaweza kwenda, kwa sababu ukiangalia aina ya mchezaji wanaomhitaji, nafasi ambazo zimekuwa zikikosa ulishwaji mzuri, lakini pia kiu ya mchezaji mwenyewe, umri alionao, yaweza pia ikawaongezea kitu wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kama watatinga kunako klabu bingwa barani Afrika huenda wakaenda kuwa tishio zaidi katika mashindano mbalimbali, na sote tunafahamu kuhusiana na nini ambacho Simba walikifanya kunako misimu ama msimu wa 18-19 walipokutana na timu kadhaa wa kadha zikiwemo Al Ahly, AS Vita, DR Congo pale kuna TPD Mazembe, Nkana the Red Devils waliweza kufanya kazi na shughuli kubwa ambayo sote tunafahamu nini ambacho waliweza kukifanya kunako michuano hiyo. Lakini hivi sasa wakijiandaa kuweza kuonyesha mengine ambayo wamejiandaa kuweza kuyafanya, ndio shughuli hii ama maandalizi haya ambao sote tunayaona jinsi ambavyo vijana wanajipanga, lakini pia uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba unavyojipanga ukionyesha nia ya kuweza kufanya sajili ama usajili huo ambao huenda ukawa na mantiki kubwa, kwa maana kwamba ni kwamba wanaachana na wachezaji kadhaa ukiwemo Brazil, nazungumzia Fraga pamoja na mwenzake Tairo Santos, ambako mara baada ya hapo ni kwamba wataachana pia na Shiza Ramadhani, Yahya Chia, Yusufu Mlipili pamoja na Said Khamis Ndemla. Klabu ya Simba imepanga kusajili wachezaji 6 wapya, ikiwa ni mabeki watatu, wawili wa kati na mmoja wa kulia, viungo wawili, mshambuliaji mmoja na mkabaji mmoja, lakini pia wakipanga kumsajili mshambuliaji mmoja ambaye itaongezea mkataba pia kiungo Sharaf Eldin Shaiboub, Mzamiru Yassin Selembe pamoja na Pascal Serge Wawa. Mmoja kati ya mikakati mizuri ambayo wanaonesha Simba ni pamoja na maeneo waliolenga kuweza kufanya sajili zao, ikiwa ni pamoja na kushuhudia nini ambacho kitakuwa na mantiki kwenye hili la kuongeza nini, itakuwa na aina gani pia ya kikosi kutokana na jinsi na namna ambavyo mambo huenda yakawa, kwa namna ambavyo wenyewe wamejipanga, lakini pia wamedhamiria kutokana na ripoti ya mwalimu Sven Vandenbroeck Mbelgiji ambaye amepokea kijiti kutoka kwa mwenzake, namzungumzia Patrick Aussems ambaye naye pia alifanya makubwa sana kunako klabu bingwa barani Afrika. Nia na dhumuni likiendelea kuonekana kwa sasa hivi kwa mipango ambayo wameanza kuiweka, lakini tunafahamu fika kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea katika uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba mipango madhubuti ya kuona namna gani ya kutinga vyema katika klabu bingwa barani Afrika bila masiara na kwenda kufanya vizuri kadiri ambavyo watakutana na timu za tofauti tofauti.
Wakifahamu fika ushindani uliopo, kila timu inataka kuonesha maajabu katika bara la Afrika, na ndiyo maana tunashuhudia pia timu mbalimbali zikijipanga zikionyesha namna gani zinaweza kufanya nini kwenye kitu gani. Kwa hiyo sote tunasubiri pia kuweza kuona kama Simba atafanikisha dili hili la Justin Shonga ambaye amekuwa akitajwa hata kwenye msimu dirisha kubwa lilofunguliwa ule msimu wa 19-20 mwanzoni pale, wakati wakifanya usajili wekundu hawa Msimbazi Simba, ilikuwa ni moja kati ya usajili ambao ulikuwa ukizungumzwa sana. Kwa hiyo sote tunafahamu, sote tunajua kazi ambayo ameweza kuionyesha. Nimekuambia amecheza michezo 24 katika klabu bingwa, katika timu yake ya taifa ameweza kupiga magoli 13 ama kufunga magoli 13 ndani ya michezo 24. Kwa hiyo utaona wastani namna ulivyo, ni moja kati ya wastani mzuri miongoni mwa wachezaji wanaonekana na kiu bado. Nimekuambia amezaliwa Novemba 15 mwaka 1996 na miaka pekee 23. Kwa hiyo utafahamu ni kwa kiasi gani kiu na dhumuni lake, hali aliyonayo, nguvu ambayo anaweza kuionyesha, nini ambacho kiuhalisia Simba wanaweza kawa wamekipata, nini ambacho kiuhalisia Simba wanaweza kawa wamekigain kutoka kwa mchezaji Justin Shonga, mchezaji mwenye kiu ambaye mara zote anaonekana kuwa na uwezekano wa kutaka kuonesha umma wa Tanzania nini walichonacho. Lakini Simba ikumbuke kupitia dirisha dogo alifanikiwa kumsajili Luis Jose Miquissone, miongoni mwa wachezaji pia ambaye anaonyesha kiu ya kufunga, kupambana, kupress, lakini kuisogeza timu, hana uoga. Kwa hiyo kiasi gani pia itaongeza ladha kuelekea kunako klabu bingwa barani Afrika. Simba kila laheri katika hilo ambalo wanaendelea kulifanya. Sisi tunasubiri kuona ripoti zote kadiri ambavyo zitatufikia, tutakuletea na kukufahamisha ni wapi walikofikia, nini ambacho wamekiadhimia, lakini ne kipi ambacho wamekifikia, kwa maana kwamba kama mwisho wa mahesabu ya kile ambacho wanakifanya. Karibu, hakikisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kupokea notification pale ambako taarifa zetu zinawekwa kwa muda mwafaka, kwani wewe ni miongoni mwa watu muhimu wa kuzipokea na kuzipata taarifa hizi zote. Mimi niko tayari kuweza kufahamisha taarifa zote hizi kila mara zinapojiri, lakini kubwa zaidi na nafasi ya kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kuzipata kwa kuhakikisha kwamba umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele notification tu inapokuwa taarifa inakujia moja kwa moja kupitia simu yako. Mara baada ya hapo utakuwa sehemu ya wale utakaokuwa ukiwafahamisha wengine sasa kuhusiana na taarifa hizi mbali mbali. Kumbuka hii ni Dream Online TV. Hakikisha pia unayaacha maoni yako kuhusiana na usajili huu ambao Simba wanaelekea kwenda kuufanya wa Justin Shonga. Kama watafanikisha, unaiona Simba ya aina gani? Karibu sana, yaache maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma.